Asante sana.
Thank you.
Watu wa Nakuru, Bwana asifiwe. Oamune. Bwana asifiwe biikab gaa. Kotach toek ii? Kakitach toek ii? Ingen ane abo kokwet. Ko yon tinye chaik nebo kokwet ibelione? Ibetokyini, so kanyon atokyini mama toek. Kakitach toek ii? Asante sana. Thank you very much, our chief guest of the day, Mheshimiwa Liza Chelule, na wabunge wenzangu tukiongozwa na Deputy Speaker wetu Gladys Boss Shollei na chair wetu wa hii program ya Wezesha Mama. Pia nimekuja hapa siku ya leo ile tushuhudie vile mama amefanya. Nakumbuka siku ya kwanza kabisa nikichaguliwa kwenda pale bungeni. So hapa Rift Valley wenye walikuwa wamechaguliwa kurudia hii kiti walikuwa wawili tu, Gladys Boss na mama wetu hapa Liza. Watu wangu wa Bomet wakaniambia, ukitaka kufaulu, enda kaa na Liza na uende kaa na Boss Shollei. Ndio maana kila wakati huyu mama akiwa na function sitaki kukosa. Nataka kufuata ile kila anafanya kwa sababu sasa yeye amechaguliwa mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Na sasa tunasema mama milele. Tunasema nini? Mama! Mama! Mama, mimi nataka nikushukuru sana. Wakati nimeingia bunge mimi nilikuwa mtoto mdogo. Wewe umenishikilia sana kama mtoto wako, umenifunza mambo mengi na kila wakati unaniombea na unanifunza mambo mengi. Hata ile yenye nimefanya Bomet ni kwa sababu yako, because of your guidance. Asanteni sana mama, na Mungu akubariki. Amache alenchi biikab Nakuru, yon otesetai obirchini mama, onai ole korib toto. Mkiendelea kumpigia mama kura, mjue mmechunga toto wa Bomet. Si ni sawa? Kwa sababu tukiwa huko mimi ni mtoto mdogo na amenishikilia mkono. Ya mwisho sasa ndio nimalize. Tumeona watu wenye wanaongea, sijui wanasema Ruto must go, sijui wanasema one term. Kule Bomet tunasema two term. Nataka niwaulize watu wa Nakuru, hapa mko na ajenda ingine ama ajenda ni hiyo hiyo? Ajenda ni hiyo hiyo. Tukisema hapa mama milele, tunasema Ruto tu, tunasema Ruto tu. Na wacha niwaambie watu wa Nakuru, hakuna mwanaume aende round mbili. Kila mwanaume lazima aende round. Kibaki, si ni hivyo wazee? Harambee! Harambee! Kibaki alikuja akaenda raundi, Uhuru akakuja akaenda raundi, hata president wetu ataenda raundi, na hata huyo mwenye anaongea hata hakumaliza raundi moja, alishuka mapema kwa gari, si ndio? So sisi tunasema Ruto tu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ule wale ne amesema hakuna mwanaume haendi raundi ngapi? Hata tatu. Haya, hii nafasi tunapatiana kwa